Kuna mtu amekuudhi maishani, kuna mtu amekukasirisha, unataka ulipize kisasi. Warumi inatuambia dawa yake, barikini wanaowaudhi, waombeeni wanaowaudhi. Anasema adui akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mpe maji. Mwombee adui yako, mbariki. Unampalia makaa ya moto kichwani, hauna jinsi nyingine. Kama unaona huwezi kumwombea adui, achana naye, yaani acha kueleza hicho kitu, alafu uone Bwana atakavyoingilia kati. Warumi hiyo hiyo 12 anatuambia acha ghadhabu ya Mungu ipite. Mungu amesema kisasi ni chake. Si umeudhiwa sana? I wish ungeweza kuapply formula. Adui muombee, mbariki, alafu utakuja kuniambia. Achana na hiyo story kabisa, completely, alafu uone ghadhabu ya Mungu inapokuja. Huna haja ya kuendelea kuumwa vidonda. Adui mlishe, mnyweshe na umuombe. Kwa kufanya hivyo tu Mungu atalipa, sababu kwanza unaendelea kuumia, lakini cha kumfanya pia huna. Adui hatuwaui kwenye maombi, tunawaombea baraka. So kama una mtu amekuudhi, hiyo ndio dawa, kwa kufuata maandiko, maandiko ambayo hayafundishwi. Adui hatuwaui kwenye maombi. Adui huyu wa kuudhiana tu, tunambariki, tunamwombea and tunakuwa tumeacha njia kwa ajili ya Mungu kuingilia kati. Pole sana kwa maudhi, lakini jitahidi umwombee, ubaki na amani. Bwana atakupigania. Sharti lako kukaa kimya. Remain.